Umelindwa milele. Amen. So shughulika kwa kutumikia, mtumikie Bwana. Tumikia Muumba wako. Usiwe jeuri jeuri. Kuwa mtu mzuri, mtu anayetii maagizo kanisani. Acha jeuri kabisa. Kuwa mtu mzuri, mtu bora. Unakuja hapa ufanywe kuwa bora. So tamani na shauku yako iwe nyingi kwa ajili ya to serve the Lord. Hallelujah. Tumikia Bwana. Ukisema twende uinjilisti, unakuweko pale, una participate. Tuombe, unakuweko pale, unaomba. Kanisani kama hawajatuajilia twende nyumbani, unakaa kanisani. Hawajasema uende, umeenda.
Unajua shida yenye iko na mwanaume, mwanaume ako na mind ingine, yeye ameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Shida yenye iko na mwanaume.
Sasa amekuwa na hiyo kiburi. Sasa ndio maana mwanamke ni rahisi atumike sana.
Oh, wanaume ni wagumu.
Aya, hapana.
Hiyo ni kali eh.
Hapana.
Ni kali.
Mimi hiyo haijai niingia.
Tumefanywa jiwe.
Ai, hakuna.
Lakini mimi nakupa advice, serve the Lord. Hallelujah.
Amen.
Unataka mambo yako yawe mazuri, depend sana kwa kazi ya Bwana. Invest sana kwa kazi ya Bwana. Penda kanisa lako la mahali. Tuko pamoja? Nasema hivi, ni somo lingine tu. Biblia inasema penye hazina yako ipo ndio penye moyo wako. Invest sana kwenye familia yako ya kiroho. Unajua mtu ambaye ameinvest vizuri, hebu nikuulize Matthew, kuna watu wawili. Mmoja ameinvest kanisani vizuri. Viti amechangia zikanunuliwa, hii kanisa liking'ang'ana nini na nini, anakuwako pale na nini na nini, vitu zimeundwa nini, vyombo mzuri na nini. Na kuna mwingine hajawahi karamika. Kwa watu wawili ni nani anaweza ondoka kanisani kwa haraka kabisa na aende?
Mwenye hajai gharama.
Mwenye hajawahi karamikia. Maana kwenye hazina iko, kwenye umeinvest, unakuwa umemwaka moyo wako pale. Maana unakaa chini unajiuliza tu swali. Yaani nimetoka na huduma huku kote. Alafu sasa ati naenda? Hapana, acha tu nikae. Haleluya. So invest vya kutosha kwenye kazi ya Bwana. Ukisikia kuna kutoa, tunatoa, si ndio? Yes. Hii itakufanya utakuwa unakaa kwa nyumba. Hakuna vile utamnunulia mchungaji suti. Utaona nataka kumuona anavaa suti. So utamuona akiwa wapi kanisani? Mtu unayemuombea, unatamani kumuona akikua, utamuonea wapi? Church. So invest hata kwa maombi, ombea watu kabisa, omba watu wakue. Haleluya. Tukule matunda ya Bwana. Glory to God.
Amen.
Inua mikono zako tumshukuru Bwana. Baba ni asante, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa kazi nzuri, kazi njema unaifanya katika maisha yetu Bwana. Tunaomba na kupokea neema yako kwamba inatenda kazi. Naomba na kupokea nguvu zako katika utendaji katika jina la Yesu. Naomba Bwana madhihirisho ya Roho, naomba Bwana mkuzo wa Roho katika maisha yetu Bwana. Tunalindwa katika jina la Yesu. Watoto wanalindwa. Tunaomba na kupokea kwamba kuna ushindi pande yetu katika jina la Yesu Kristo. Unatupa kufarijika, unatupa kutiwa moyo katika jina la Yesu Kristo. Baba, umetuhifadhi salama, umetuhifadhi salama mbali na magonjwa, mbali na kila aina ya hatari katika maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, unalinda mioyo yetu inakuwa na amani katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, pokea sifa, pokea utukufu, maana wewe ndiye Baba. Umetukuzwa na sisi tumejengwa katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai. Baba, ninabariki watoto, ninabariki wazazi mahali hapa katika jina la Yesu. Nabariki biashara anayefanya, apokee kupanuka, apokee kuinuliwa katika jina la Yesu. Wale ambao wameajiriwa, natamka mwanga katika kazi zao, kuwe na uwepesi, kuwe na uzuri, wapokee mambo mazuri kule Bwana, wakubalike katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukaonekane, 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 wasongeshwe, wasongeshwe, wapanuke katika jina la Yesu.
Wapanuke katika jina la Yesu. Wapanuke, wapanuke kimshahara, wapanuke katika jina la Yesu Kristo. Wapanuke katika jina la Yesu. Wapanuke katika jina la Yesu. Mapa mipaka yao ipanuke katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kukata tamaa, maana uko pamoja nasi Bwana. Nguvu zako katika utendaji zitende kazi, zitende kazi Bwana, katika jina la Yesu. Kila zuio, kila chochote Bwana ambacho kinazuia kupanuka na kuendelea kwetu kinatoeshwa kwa nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila mipaka ambazo tumewekewa kwamba Baba tusivuke hiyo mipaka inaondoshwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunaona ushindi pande yetu, tunaona nguvu pande yetu katika jina la Yesu. Tunaitwa waliobarikiwa, maana tunamtumikia Bwana, maana tunamuona Mungu katika maisha yetu. Tunaitwa wenye heri katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa, maana wewe ni mwema milele na hata milele, katika jina la Yesu. Wale ambao wakuweko leo Bwana, ninawabariki mahali walipo, nabariki mikono yao, nabariki maisha yao, nabariki huduma zao. Baba, ukaonekane na ukatukuke katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kupokea, tuseme amen.
Amen.
Mungu amewabariki sana. Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Oh, kuja kijana ndio nimaliza huyu kijana mrefu huyu. Junior. Junior anakaa mdogo. Mimi nafikia Junior ndio huyu. Huyu ndiye alikuwa aitwa Gift na huyu aitwa Junior. Eh? Alipewa? Na si amepita baba yake siku hizi mrefu. Ai. Sasa jina Herode limeisha. Njoo huwa anaitwa mfalme Herode kwenye library. Au Pilato? Anaitwa nani? Herode ama Pilato? Anaitwa Herode. Wewe si Herode bwana. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Herode hakuwa mtu mzuri. Anataka kuvumilia tu na hilo jina, unasema ujue jina halina nguvu. Wewe si Herode. Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. So huyu ndugu tunaomba na kupokea kwamba nuru itang'aa kwenye maisha yake. Kwenye elimu yake atang'aa kwa jina la Yesu. Na kwenye vipaji pia atang'aa kwa jina la Yesu. Tutamwona akipanuka na akiendelea sana katika vipaji na katika elimu yake. Na siku moja ataletea wazazi wake utukufu katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba na kupokea kwamba Mungu amekulinda sehemu zote na njia yote utakayoiendea, Baba amekulinda milele katika jina la Yesu. Na utaishi kushuhudia utukufu wa Bwana katika maisha yako. Amen. Watch and see. Hallelujah. Niseme kwamba tumemaliza, tumefikia pale. And Otieno alisalimia kanisa pia, aliwasalimia. Na Milton akasema Milton pia kama alimwelezea ameenda kazini. So nafikiri nimefikisha salamu za Otieno, ndugu zake alisema salimia ndugu zangu, na Milton pia yuko kazini. Wamefanya vizuri, tumejua. Amen. Ila ndio sijui kama kuna remote, sijui. So vikundi tunaweza tukakaa kwa haraka, tukae vikundi kwa haraka na wahitaji viongozi.